Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, inaonekana ana furaha sana na siku yake kubwa ambayo inafanyika siku ya leo. Nimetoka kuletea habari, aweza kuposti picha tofauti tofauti akiwa na rafiki zake, lakini pia nimetoka hapa taarifa kwamba Mondi pia ameonyesha kusapoti, na watu wengi wanasema kwamba anafanya hivyo ni kwa sababu ya ni mzazi mwenzie, kwa hiyo anafanya hivi kwa ajili ya watoto wake, vitu kama hivyo. Lakini wengine wanasema kwamba hapana bana, hawezi akafanya hivyo. Diamond sema tu anampenda Zari. Lakini Juma Lokole anakuambia kwamba Zari pia atakuja kusapoti shughuli yake ya Diamond ambayo itafanyika tarehe 31 Disemba hii akiwa na Zuchu, na atakuja na mpenzi wake Zari the Boss Lady. Ni taarifa kutoka kwa Juma Lokole. Lakini Zari the Boss Lady bana kuendelea kuonyesha kwamba yuko na furaha, yuko so excited na event kubwa hii, ameweza kutupostia kwenye page yake ya Instagram. Ameweza kuposti video ikionyesha mwonekano utakavyokuwa kwa ndani. Yaani bado mapema sana, lakini palivyo tu kwanza ndani panawaka ni hatari, panawaka ni moto wa kuotea mbali. Yaani kiukweli unaweza kuona kabisa kwamba Zari the Boss Lady amerudi kwa nguvu zote, na event hii inaenda kuwa kubwa sana, inaenda kuwa kubwa kubwa mno. Lakini Zari pia aliweza kuchukua ule ujumbe wa Nasibu Abdul Juma na akaposti kwenye page yake ya Instagram kuonyesha kwamba Baba T pia amenisapoti, Baba T pia kanisapoti kwenye event yangu kubwa hii. Sasa kuna video ambazo Zari the Boss Lady aliweza kuposti, kuna video ambazo ziko kwenye Insta story yake, lakini vile kuna hizi video akiwa anakagua palivyo, anaonyesha mandhari ya ndani yalivyo, vitu kama hivyo. Atakuwekea zote hapo uweze kuziona. Mambo ni moto, mambo ni fire. Hebu tuangalie kwanza hizo video alafu tuone pia Zari the Boss Lady aliandika nini.
On, people have been flying in. We got the event set up happening right now, and we're totally ready. And tomorrow we're just excited to host everybody and give you a party that you're never going to forget. And I just want to say a big up to Zari. Thanks for putting this together with me. It's been a few months of planning, and it's exciting, and finally it's going to all unfold tomorrow. Besides, come through tomorrow for a great night, White Party.
Zari's All White Party. And I mean, this is the biggest thing happening in the country this weekend. I mean, we're having a good time and we're looking forward to the All White Party tomorrow.
Are Noir.
Wow, yeah.
Yes, we actually bringing the vibe, the piano vibe. I don't know if you guys understand it, but you are definitely gonna understand it tomorrow.
We do. Exactly.
Thank you so much. I appreciate you, and I cannot wait to see you tomorrow. I'm gonna look sexy, man. It's Zari the Boss Lady.
Yo, let's party.
Kama mtoto kuangalia, akaja kusema kwamba so blessed, nina furaha sana, can't wait to see some of you tonight at Motive Club. Leo ni leo, today is the day. That is the boss lady, Zari All White Party tonight at Club Motive. Asema kwamba jamani, si ya kukosa hii, karibuni sana. Kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Ni kwa hamu sana alikuwa anasubiri Zari the Boss Lady, ni kwa muda mrefu sana amefanyia promotion toka mwezi wa 12 umeanza mpaka leo siku yenyewe inafika ya tukio hili. Kwa hiyo unamuona Zari ana furaha sana na event hii. Swank Jerry naona ni mtu ambaye pia yuko mbele, yuko front line tunaweza kusema kusupport hii issue, kwa sababu kila anachokiposti Zari the Boss Lady pia huyu mwamba anakuwa na support, anaonyesha kuguswa na kufurahishwa sana na hatua anazofanya Zari the Boss Lady.
Amekuja kusema kwamba tonight it's gonna be fire. Inaenda kuwaka moto usiku wa leo, jioni ya leo tunakutana Motive Club tukiwa na Zari the Boss Lady. Na kwa hiyo manake pale panaenda kuwa pa moto sana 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 sana. Wasi kwamba kikweli itakuwa ni hatari sana na yenye kufanikiwa. Naona pamewaka ndani, pamependeza sana Zari the Boss Lady, kwamba ndani pamekaa kweli, pamepambika na bado sasa hapo watu hawajaanza kuingia wakiwa wamedress, wamevaa, wanawaka. Kwa maanake unaona kabisa ni shughuli ambayo itakuwa ni pambe sana, itakuwa ni ya moto moto kweli. Wanasema kwamba thanks Annie is not attending, otherwise she should be spoiled it with her negative energy. Kwamba kuna mtu anaitwa Anna hatokuja kwa sababu anaweza kaja na negative energy zake hapo akajikuta anaharibu shughuli nzima ya Zari the Boss Lady, wakati akajipanga kwa muda mrefu Zari, alafu nakuja kuharibika. Wanasema kwamba nitakuwa hapo bila kukosa. So Zari the Boss Lady tunavaa nyeupe tu, si ndio? Na ndio hivyo, inatakiwa iwe hivyo. Ukisikia Zari All White Party, kwa maana yake ni nyeupe, kwa sababu ukiangalia hata humu tu ndani kwenye ukumbi unaona viti ni vyeupe, mandhari belea zenyewe ni nyeupe, grass hizo, ijapokuwa kuna grass zingine za belea za rangi nyeusi hivyo, lakini ukumbi umepambwa kwa rangi nyeupe. Kwa hiyo itapendeza zaidi kama utatokeza na kodi na utakuja na rangi ambayo imetajwa na muhusika. Wanasema kwamba where is Kanyi? Wanasema kwamba wow, I love this and everything and the fact that is they all came through to support you baby girl Zari the Boss Lady, we love you so much. Wanasema tunataka na Mondi pia awepo. Mondi hatakuwepo kwa sababu ana mambo yake mingi, ndio maana labda Diamond ameamua kumsupport tu Zari kwa kuweza kupost kwenye Insta story, lakini Diamond ana mambo mengi pia, anajiandaa kwa ajili ya show yake kubwa ambayo itafanyika tarehe 31. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatokea kwenye hiyo event ya kwake Zari the Boss Lady. Wasema kwamba Zari, you were to invite some expensive laws from Kenya like us. We could have booked the VVIP table 4 for 10 millions. Kwamba angealika watu ambao wana pesa watu wana pesa kutoka Kenya waongeza kununua VVIP ya ile very very important person kwa milioni 10, lakini ndio hivyo, tatizo lako umeshindwa kutualika sisi wanyama wenye pesa tukakuonyesha show inakuwaje. Wasema hongera sana kwa kazi nzuri, proud of you Zari the Boss Lady, hongera sana. Asema jaja junkali kiganda hiki, asema obongela obuluganda. Hongera sana Zari the Boss Lady. Watu wengi wanampongeza hapa kwa kitu ambacho kinaenda kufanyika usiku wa leo, kwamba umejiandaa kweli kweli, naonekana uko serious na hilo tukio lako kubwa, jambo kubwa sana Zari the Boss Lady, congratulations to you. Wanampongeza Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba hakika Zari bana na yuko vizuri, ameamua na ameweza, ameamua na ameweza. Big up sana, big up sana Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile umekamia sana show. Amekamia of course, amekamia of course kwa sababu ni pesa pia hiyo, ameweka pesa apate pesa, ndio maana amekamia. Mambo ni moto, mambo ni hatari. Huyu anasema kwamba Zari nakupenda hivyo hivyo, nakupenda sana kipenzi changu. Zari the Boss Lady hujawahi kuniangusha hata siku moja. Hao jamani walikuwa ni mashabiki wa Zari the Boss Lady, wakijaribu kuonyesha jinsi gani wanasapoti, jinsi gani wanaunga mkono, jinsi gani wanamkubali Zari wao. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo tunapata nazo kila siku. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati kila kukicha kila tunapostia. Kwa hiyo tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea updates zote ambazo kila siku tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Chao.